Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni kituo cha shule ya msingi Nyanza, na mbele yangu naona mstari wa kina mama na kina baba ambao wamejitokeza mapema asubuhi kwa ajili ya kupiga kura. Na kutana na mama hapa wamekaa chini wakisubiri muda wao wa kupiga. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Napenda kujua nini kimekugusa wewe kama mkazi wa Geita kujitokeza mapema mapema kwa ajili ya kupiga kura.
Nimekuja kupiga kura kuchagua kiongozi anayefaa.
Tumeona wengine wako kwenye mstari lakini wewe umekaa, kulikoni?
Mimi najisikia vibaya, miguu zinaniuma.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, utaona mwamko wa wananchi ulivyo mkubwa. Mama hapa anajisikia vibaya lakini amesema siku isipite bila kupiga kura. Tunaendelea kukutana na watu wengine ambao watatuambia sababu za wao kujitokeza mapema kwa ajili ya kupiga kura. Dada, habari za asubuhi.
Salama.
Wewe kama mkazi wa mkoa wa Geita, nini kimekugusa kujitokeza kupiga kura?
Nimekuja kupiga kura ili kuchagua viongozi walio bora.
Matarajio yako ni nini baada ya uchaguzi?
Matarajio yangu baada ya uchaguzi, tupate mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye anaweza kwenda kutuendesha kwenye nchi yetu.
Asante. Pembeni yangu kuna wakina baba na kina kaka ambao nao wamekuwa mstari wa mbele kujitokeza kupiga kura.
Kwa mimi upande wangu mimi naomba kina vijana wengi ambao hawahitaji kupiga kura, naomba waje wapige kura, chague kiongozi wanaomtaka, na nadhani maendeleo mengi ambayo tunayoyaona. Mimi kimenigusa kuja kupiga kura.
Asante sana. Bado ninakutana na kaka mwingine hapa ambaye na yeye ni kijana. Amesema siku isipite bila kutimiza wajibu wake na haki yake ya msingi ya kupiga kura kumchagua kiongozi anayemtaka. Kaka, habari yako?
Salama tu dada.
Unaitwa nani?
Anaitwa Revocatus.
Nipe siri, nini kama kijana kimekugusa leo kujitokeza kupiga kura?
Ni wajibu wangu kupiga kura ili nimchague kiongozi anayenifaa.
Umewahi kupiga miaka mingine au leo ndo unapiga kwa mara ya kwanza?
Nishawahi kupiga.
Hongera sana kwa kujitokeza.
Asante sana.